Taarifa iliyopo mpaka sasa hivi ni kuhusiana na klabu ya Fountain Gate ambayo jana walikuwa wageni wa klabu ya Yanga kwenye mechi ya mzunguko wa 15 wa ligi ya Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Mechi ambayo iliisha kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kushinda magoli 5-0, magoli ambayo yalifungwa na Clement Mzize goli moja, Pacome Zouzoua magoli mawili, lakini pia Shinja alijifunga goli moja, lakini pia na Mudathir Yahya alifunga goli moja. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba klabu ya Fountain Gate imetangaza jana hiyo tarehe 29 mara baada tu ya hiyo mechi kuisha kuvunja benchi la ufundi la klabu hiyo lililokuwa likinolewa na kocha Mohamed Muya. Taarifa hiyo imetolewa baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Yanga ambapo walipoteza kwa magoli 5-0 kama nilivyokuambia katika dimba la KMC Complex Dar es Salaam. Taarifa yao inasema, uongozi wa timu yetu ya Fountain Gate Football Club umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha wetu mkuu Mohamed Muya. Klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na kuwatakia kila la heri. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu wa Fountain Gate tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Hiyo ndo taarifa ambayo ipo mpaka sasa hivi. Fountain Gate jana bwana wamekalia magoli 5. Sasa zilikuwa ni story tu, ni story nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea nje ya uwanja kabla ya mechi haijaanza, lakini sasa imeshatimia. Fountain Gate wao wameamua kumtimua kocha. Wao wanaamini kocha hastahili kwa sababu sasa sijajua ni kwa sababu wamefungwa na Yanga au kuna sababu zingine ambazo zipo nje ambazo sisi hatuwezi kuzijua, lakini uhalisia ni kwamba kama sababu ni kufungwa na Yanga basi watakuwa wanamuonea huyo kocha, labda kama ni matokeo mabaya ambayo yanaendelea kwa hiyo klabu yao maybe inaweza ikawa ikatia uzito kidogo, lakini kama ni matokeo ya kufungwa na Yanga, mimi sioni kama kuna ulazima wa kumfukuza huyo kocha, kwa sababu Yanga kukufunga wewe ilikuwa ni lazima tu akufunge kwa jinsi ambavyo Yanga kiwango chao sasa hivi kipo. Kwa mimi sikutarajia kama Fountain Gate wanaweza kaleta changamoto yoyote mbele ya klabu ya Yanga zaidi tu ya kufungwa. Kwa kilichotokea mimi sijashangaa. Yaani hiyo ni kabisa halali kwamba wamefungwa na wamefungwa kwa ushawishi, si kwamba labda wameonewa au wamecheza vizuri, lakini Yanga labda wachezaji wa kimataifa na viwango vyao vimeamua mechi. No, ni kwamba wamefungwa kwa mpira mwingi. Yanga sasa hivi imekuwa ni hatari sana pale ambapo inakutana na timu ambayo inashindana nayo kwenye kucheza mpira. Yanga utaisumbua pale ambapo utaanza kucheza counter attack, lakini wewe ukianza kucheza mpira ambao wao wanacheza wa pasi nyingi, basi watakufunga goli nyingi sana, na hicho ndo ambacho kiliwaponza Fountain Gate. Lakini kitu kingine ambacho kiliwaponza Fountain Gate ni issue ya mchezaji wao Mtenje Albano ambaye alijitangazia siku moja kabla ya mchezo. Aliongea mambo mengi sana kuhusiana na hiyo mechi, kwamba wao wanaenda kumfunga Yanga kuchukua pointi zote tatu, kama sio Yanga kutoa draw. Lakini hayo ni maneno ya kuishushia heshima klabu ya Yanga, na ndio kitu ambacho kiliwafanya hata wachezaji wakawa na hasira sana na hiyo mechi. Kama utakavyoona mechi ilianza tu kwa kasi kubwa sana, kipindi cha kwanza kikaisha kwa magoli 3, kitu ambacho ni hatari sana. So hicho kilikuwa kimekuonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo Yanga walikuwa wamejipanga kwa ajili ya hiyo mechi. So Fountain Gate taarifa iliyopo ndo hiyo kwamba wamemtimua kocha wao Muya, benchi lao la ufundi sasa hivi lote, yani kwa kifupi benchi lao la ufundi lote wamelitimua. So hawajatangaza kwamba timu sasa hivi ipo chini ya nani, lakini taarifa zilizopo ni hizo. So tuendelee kuwasikilizia wao wenyewe watatupa taarifa kwamba sasa hivi hiyo timu ipo chini ya nani au nani ambaye atakuwa anaiongoza hiyo timu kwa sasa hivi. Lakini kwa taarifa ambayo tunayo sasa hivi ndio hiyo kwamba Muya is no longer a Fountain Gate's coach.